Ni kongamano la kipekee lenye dhamira ya kukuza amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa. Kongamano ambalo limewaleta pamoja viongozi wa serikali, mawaziri, wabunge na wadau wengine mbalimbali katika sekta za serikali, za kibinafsi na hata mashirika yasiyo ya kiserikali. Kauli mbiu ni kukuza amani, jinsi ambavyo inajitokeza katika semi za viongozi hawa.
I urge political leaders and their supporters to play a leading role in facilitating the conduct of free, fair, peaceful elections. I urge you to preach peace and to conduct yourself in a manner that promotes unity in our country. In particular, I urge political leaders across the country to refrain from campaigning on the platform of ethnic and regional politics. Let us always remember Kenya is a unitary state.
We cannot be electing leaders based on ethnicity. Mr. President here is not a leader of Kikuyu. He's a leader of the Republic of Kenya. Kenya. So this is what we need to do as politicians, that we must move away from politics of ethnicity.
We commit ourselves to a non-violence culture. We will be living the letter and spirit of our Constitution.
Baadhi ya yale yanayotarajiwa kujadiliwa kwenye kongamano hili ni jinsi ya kukabiliana na vitisho vya aina yoyote dhidi ya amani, mfano matamshi ya uchochezi, matamshi ya ukabila, uhasama wa kijamii, kisiasa.
If we do not reform our politics and we still go back to the bitter politics of the past, of us versus them, of 41 against 1, then we will not achieve much.
We could send a powerful message to all Kenyans if once a month the 14, I think there are 14, the 14 potential presidential candidates share rallies and preach this great message of peaceful, free and fair elections.
It takes commitment to ethical conduct, ethical character, ethical behavior.
Kenya do not want violence during elections. Kenya wants to have the freedom to be able to vote the leaders that they desire.
Can we still say, this is my Kenya, rather than say it's my tribe, it's my county, it's my own area?
Kongamano hili ni mwanzo tu ya makongamano kadhaa yanayotarajiwa kuandaliwa kwa msingi huu kuhubiri amani. Makongamano mengine yanatarajiwa kuandaliwa katika kaunti zote 47 kabla ya kuwadia kwa uchaguzi mkuu ujao. John Juma, KTN, Mombasa.